Nilikuwa na discussion na makamu wa rais wa OCP. Na discussion yetu, kama Watanzania wanafahamu, OCP ilitaka ni kampuni ya Morocco ambayo Morocco ni wazalishaji wakubwa wa mbolea duniani. Kwa hiyo tumekuwa na maongezi mimi na yeye ku revive majadiliano ambayo yaliwahi kufa huko nyuma, ambapo Tanzania tulikuwa tuna makubaliano na OCP kwa ajili ya OCP kuja kuanzisha kiwanda cha blending facility hapa Tanzania. Kwa hiyo yale mambo, kuna baadhi ya mambo yalitokea, then ile process ikafa. Kwa hiyo tumekubaliana ku revive hayo mahusiano na kurudisha hilo jambo kwenye picha, na nimewaahidi kwamba Wizara ya Kilimo itawapa support zote zinazostahili kwa ajili ya kuweza kufunga blending facility. Unfortunately ni kwamba baada ya Tanzania sisi kudelay huko nyuma, walienda kufunga blending facility Rwanda. Kwa hiyo tumekubaliana in principle kwamba watafunga blending facility Tanzania ili tuweze waweze kuzalishia mbolea hapa. Lakini la pili vile vile tumekubaliana sisi na wao juu ya kufanya program ya kutoa na wao kupunguza bei ya mbolea kwa kuitolea discount, ili serikali ikitoa ruzuku na wao wakitoa discount, ili bei ya mbolea kwa mkulima iweze kuwa rahisi zaidi. Lakini vile vile tumekubaliana wao waje tujadiliane mahusiano kati ya TFC, TFRA na OCP, waweze kutumia infrastructure za serikali kudistribute mbolea, kudistribute mbolea. Tumewaomba waweze kushiriki kwa kiwango kikubwa kwenye skimu ya ruzuku kwa sababu wao ni wazalishaji moja kwa moja. Kwa hiyo mbolea yao itakuwa yani tutakuwa tunachukua mbolea moja kwa moja kutoka kiwandani. Kwa hiyo makamu wa rais wa OCP ameonyesha utayari, na ninavyoongea hivi sasa tumekubaliana wanaenda Dar es Salaam, wanakaa wao na wataalamu wa TFRA na TFC kwa ajili ya kujadiliana haya mambo yote na kuweza kurevive dream iliyokuwepo huko nyuma ya kuanzisha kiwanda cha kuzalisha mbolea hapa badala ya sisi kuwa tuna import kutoka Morocco.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.